Habari za usiku mtazamaji wa TBC1 na Gabriel Zakaria. Leo kama ulivyosema ni kwamba tulikuwa tunazunguka katika vituo vya mafuta na kuangalia mafuta yanapatikana mara tu baada ya kushusha bei, lakini tulichogundua ni kwamba mafuta yameadimika na huu ni kama mgomo baridi kwa wauza mafuta. Baadhi ya wateja wa mafuta jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosa mafuta katika baadhi ya vituo vya mafuta, ikiwa ni siku moja tu tangu mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini EWURA kutangaza kushuka kwa bei ya mafuta kwa kiasi kikubwa. TBC imetembelea kwenye baadhi ya vituo vya mafuta na kuwakuta wateja wakilalamika kukosa mafuta, huku wafanyabiashara wa mafuta wakisema wameishiwa mafuta na wanasubiri kupata mafuta kutoka katika hifadhi ya mafuta.
Yaani hayapatikani. Nimeanzia St. Peters, nikatoka St. Peters nikaja Ocean Road, nikaja hapa binti nini, binti Titi, ndio hiki cha nne ndio nimefika hapa nafanyiwa hivi, nikashangaa ni kitu gani hicho, ikabidi nishuke.
Serikali wangejipanga kwamba hivi vitu vinavyo, wakishapanga wafanye round kuzunguka, waangalie kwenye vituo kunafanyika vitu gani, sio tu wao wanaongea alafu wanaachia vitu vinafanyika tofauti, kwa sababu sasa hivi ni mgomo unaonyesha kwamba wametangaza serikali mafuta yanashuka bei. Sasa hivi mafuta, madereva sisi wenye magari hatupati mafuta, tunazunguka kwenye vituo mafuta hatupati.
Kwa hiyo sio kama kuisha leo mafuta labda ni mgomo, hapana. Sisi tumemaliza leo asubuhi, diesel tunayo na gari iko depo imeenda kupakia mafuta. Kwa hiyo muda wote nategemea petroli nayo italetwa.
Katika baadhi ya vituo vya mafuta jijini Dar es Salaam, bei ya mafuta aina ya petroli imeuzwa kwa kati ya shilingi 1720 na 1768 na mafuta ya diesel yameuzwa kwa kati ya shilingi 1600 hadi shilingi 1706, huku wateja wakionyesha kufurahia kupungua kwa bei hiyo.
Kushuka kwa bei ya mafuta ukiangalia na hali ya uchumi ilivyo, angalau inatusaidia kidogo, kwa sababu angalau saizi hata 10,000 unaweza ukaweka lita 5, tofauti na hapo mwanzo 10,000 unapata lita 4. Kwa hiyo si haba, hata hiyo lita 1 kwa kilomita 10 sio mbaya, inakufikisha.
Kampuni ya simu nchini TTCL kanda ya Nyanda za Juu Kusini imewahakikishia wananchi wa wilaya ya Chunya kuwa huduma za kifedha kutumia miamala ya simu ya mikononi za TTCL zitaanza kutumika kuanzia mwezi Aprili mwaka huu.
Mkuu wa kanda yenye mikoa minane anayeshughulikia biashara wa kampuni ya simu TTCL Juvenal Utafu amewaahidi wananchi wa wilaya ya Chunya wanaopata mawasiliano kupitia TTCL wanakuja na huduma zingine zikiwemo za huduma za kifedha.
Kwa wenzetu wanaotumia huduma zaidi za takwimu au data kama mabenki na taasisi nyingine kubwa, tunawaomba wajiandae, tunakuja na mtaziona. Hata zile smartphone mlizozoea kuona wenzetu wa makampuni mengine wakizitoa, sasa twaja nazo. Twaja nazo huduma ambazo mlikuwa mzioni kama pesa, mtandao kwa njia ya pesa na kadhalika, twaja nazo. Kwa hiyo mjipange kufaidi huduma hizo, na tumelenga huko ambako wenzetu wanakuona kama hakuna mvuto wa kibiashara.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Chama cha ushirika cha vijana waliohitimu vyuo vikuu wanaojihusisha na ufugaji nyuki mkoani Singida wanatarajia kufanya mkutano mkubwa ambao unatarajia kuwajengea uwezo wa kuzalisha bidhaa hizo zitokanazo na nyuki zitakazowawezesha pia kushindana katika soko la kimataifa. Rais wa vijana wajasiriamali hao Philemon Kiemi amesema mkutano huo utawakutanisha zaidi ya wafugaji nyuki 500 kutoka katika sehemu mbalimbali za mkoa wa Singida, ambapo watafundishwa uzalishaji wa sumu ya nyuki ambayo imeanza kupata soko katika maeneo mbalimbali duniani.
Kwa hiyo sasa kuna maazimio ambao chama cha ushirika cha vijana wajasiriamali na wataalamu wa miradi ambao ni wahitimu wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wameona kwamba ni vizuri tuwe na maazimio ambao wafugaji nyuki watayafuata katika mkoa wetu wa Singida.
Haya, hilo ni zao jipya, sumu ya nyuki. Bila shaka vijana hao wataizalisha kwa wingi. Benki ya Barclays imezindua huduma mpya ya kidijitali katika mashine za ATM, ambapo mteja anaweza kuweka fedha katika mashine ya ATM na kurahisisha huduma za kifedha na kupunguza msongamano wakati wa kufanya miamala ya fedha. Wasemaji wa huduma hiyo ya benki ya Barclays, Oscar Mwamfuagasi na Joe Bendera, wamesema mashine hizo za ATM zinampa fursa mteja kuweka fedha muda wowote katika siku na bila kikomo cha kiwango cha fedha atakachoweza kuweka.
Chagua option ya kuweka hela. Baada ya kuchagua, hichi kidubwasha kitafunguka.
Itakuruhusu kuweka hela. Kwa mfano hapa nina 10,000 10,000 na 2,000 2,000 nimezichanganya. Kwa hiyo ataziweka hela. Baada ya kuziweka hela zitachukuliwa, mashine itahesabu. Baada ya mashine kuhesabu, kwenye kioo ile hesabu itaonekana na mteja atathibitisha kama ni sahihi au sio sahihi.
Sambamba na hilo, nayo benki ya FNB imezindua matawi mawili jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Sinza na Mbagala kwa lengo la kumsogezea mteja huduma karibu zaidi katika maeneo ambayo wateja biashara nyingi za rejareja zinapatikana. Meneja huduma wa rejareja wa FNB na meneja wa usambazaji wa matawi ya FNB Masala Kasoro wamesema matawi hayo yanafikishia idadi ya matawi 7 jijini Dar es Salaam, na kabla ya mwisho wa mwaka huu watafungua matawi mengine katika mikoa ya Arusha na Mwanza.
Kama wafanyabiashara vile vile, maanake hizi zote ni biashara, lazima tuangalie sehemu za miji mikubwa, tuangalie wapi labda tuseme economic growth iko wapi, how fast it is, na mwisho wa siku tuangalie kwamba as a bank tunaweza kusogea kiasi gani na wapi na wapi panatengeneza faida na wapi tunaweza kwa sasa hivi tusogelee wateja.
Letu ni kuweza kuwafikia Watanzania na pia kuwapa huduma za kibenki ambazo kama alivyosema mwenzangu ni zaidi ya zile products, ni ile huduma yenyewe ya service ambayo tunaitoa kwa wateja.
Hii ndio taarifa yetu ambayo inatutumishia habari za uchumi na biashara tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Naitwa Stanley Gazel. Bila shaka utaendelea kufuatilia habari nyingine siku ya kesho. Gabriel, gari mafuta hayapatikani, sijui mwenzetu utajazia wapi leo?